Lakini ni kama lilikuwa linataka kuanza kuiva, lakini halijaiva, lakini pia sio bichi, umeelewa eh? Liko medium,
Kazi yake
kulainisha nyama. Kwa hiyo mara nyingi kwenye mshikaki huwa tunatumia kufanyia marination papai. Kwa hiyo kufanya marination, ukiweka vitunguu saumu sijui nini, hizo marination zako unaweka na papai, unali blend, unachanganya, unaweka mchanganyo wako, unaweka pembeni, masaa yako ambayo utasubiria kwa ajili ya kuchoma.
Kwa nini uliziingiza kwenye kifungashio?
Hey, imagine mimi niko karibu hapa lakini still na inabidi kwa makini.
eh? Umsikilize kwa makini, njoo huku tukusikie, tunajifunza wote. Maswali yenu yanasaidia wengine pia kujifunza. Ehe, swali lako.
Nilitaka kuuliza hiyo marination ya kuweka papai ni nyama peke yake au unaweza ukamarinate kitu kingine?
Okay.
Kitu kingine kama nini?
Kwa sababu pia kuna mishikaki ya samaki.
Mishikaki ya samaki nilisema juzi wakati napika samaki, nikasema marination za samaki mara nyingi zinatofautiana. Hata vitu nilivyoweka kwenye samaki mliona ni tofauti nilivyoweka kwenye nyama, nilivyoweka kwenye mishikaki. Samaki, asili ya samaki ni laini. Sawa? Samaki ni mlaini. Kwa hiyo sasa kama ni mlaini, ukitaka kumlainisha tena zaidi, ina maana hutopata samaki hapo.
Mm.
Sio, umenielewa? Huwezi, marination ya nyama haiwezi kuingia kwenye samaki.
Mm.
Sawa? Kwa sababu samaki ni mlaini. Samaki yoyote, yani samaki yoyote duniani asili yake ni tofauti na nyama, ni mlaini. Kwa mfano kama tangawizi, tangawizi tunaweka kwenye nyama, lakini tangawizi huwezi kuweka kwenye samaki yoyote. Sio, umenielewa? Hii papai tumeweka, yani usisubutu kabisa kuweka kwenye samaki wa aina yoyote. Sawa? Kwa sababu asili ya samaki ni mlaini.
Kwenye kuku,
Eh? Kuku gani?
kwa kisasa
Hapana, pia kwa sababu kuku wa kisasa pia ni mlaini,
Mlaini tayari.
labda wa kienyeji. Nyama ya mbuzi pia ni nyama laini, huwezi kufananisha na nyama ya ng'ombe. Sawa? Eh? Nyama ya mbuzi pia ni laini. Umeelewana? Sawa? Haitakiwi kukauka sana, lakini kwa sababu nilifanya marination, lakini pia nikaipasha, kwa hiyo tayari ilikuwa imeshaanza kuiva. Umenielewa ninachosema? Nilifanya marination. Marination inasaidia kufanya kitu kikalainika, lakini pia nilipasha jikoni, kwa hiyo tayari pale ilikuwa imeshaanza kuiva. Na huyu ni broiler, ni kuku wa kisasa. Kwa hiyo haitakiwi wings zako zikae jikoni muda mrefu. Sawa? Kule huko mbali, lakini sio mwingi, sio ule unawaka pu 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 pu. Moto ni mdogo wa wastani. Unababua. Moto unatakiwa uwe mdogo, ina maana inaiva taratibu. Sawa? Hapa nataka tuandae vitu vyetu vya kuunga hii wings.
Ah, kumbe wings hapo bado hazijawa tayari.
Bado kabisa.
Eh.
Bado, yani wings hapa bado. Nataka tuziunge sasa.
Kaki, moto umewaka,
Moto unawaka kabisa.
Ndio.
moto unawaka kabisa.
Hamna fire extinguisher.
Leta fire.
Hamna fire extinguisher.
Hatuna.
Fire. Hapa nitakuwa tutie maji.
Fire wenzake.
Naomba maji.
Mboga hii hapa, hii hapa.
Basi.
Tamu.
Chukua kijiko. Naomba kijiko cha. Tunatengeneza sauce ile ya wings, ya chicken wings. Sawa? Ni mafuta hayo. Naweka garlic, kitunguu saumu. Sawa? Lakini naweka hii ni mint. Nakumbuka niliandaa hii mint. Hii ni mint, majani ya mint. Ukiweza kupata mint hii ambayo ni majani, Au kuna mint kavu kwenye supermarket huwa pia wanakuwa na mint zile ambazo ni kavu. Yote ni sawa. Cha msingi upate mint.
Minti huwa ni kali, kwa hiyo unaweka kiasi gani?
Ni kidogo. Si mnaona?
Ndiyo.
Mimi wings zangu umeziona ni nyingi. Mint umeona niliweka?
Ndiyo.
Ni kiasi gani?
Kidogo.
Kidogo. Ni kidogo. Sawa?
Ndiyo.
Soya sauce kidogo pia. Black pepper kidogo. Ketchup. Nikisema ketchup mnaelewa?
Ndiyo.
Tomato ketchup. Sio tomato nini? Sio tomato paste.
Ndiyo.
Tomato ketchup. Lakini juzi niliwaambia walikuwepo kwamba kuna tomato ambayo ni nzuri kwa ajili, unakumbuka?
Ndio, alisema nyingine inakuwa tamu.
Ehe.
Na nyingine ina
Na nyingine zinakuwa ziko light. Sasa mimi napenda tomato ambayo iko strong. Sawa? Nikawaonyesha na aina ya tomato ambayo ni nzuri kuweka. Sawa?
Ndiyo.
Ehe, ketchup tunaweka hii. Lakini naweka aromat pia kidogo. Sawa?
Ndiyo.
Haya, tunaenda kuiweka jikoni. Hii hapa. Tunaenda kuiweka jikoni. Unaikoroga ile vitu vyako kama ile minti, tangawizi, I mean sorry, kitunguu saumu viweze kuingia vizuri kwenye hii sauce. Sawa?
Ndiyo. Lakini sasa umeweka chumvi.
Kuna kitu chochote tumeona nimeweka chumvi? Lakini chumvi umesikia ilivyo? Geuza. Geuzeni. Hapo hapo ikishachemka, anza tu kuchemka unatia wings zako. Sawa eh? Haya. Wings zetu hizi hapa.
Ulikuwa hujui? Ndio usogee huku uone vizuri. Anasema hiyo nilikuwa siijui.
Ulikuwa hujui eh? Haya. Ndio hizi hapa wings zetu.
Kumbe mimi naonaga tu naletewa vitu vitamu.
Hizi
Kwa hapo ziko tayari.
hapa ziko tayari, wala haitakiwi kuendelea kukaa jikoni.
Okay. Wow.
Hizi.
Ndio zinaitwa chicken wings.
Chicken wings.
Haya jamani, mapishi ya Love Dot.
Hapa chicken wings yetu.
Umeona vitu vya Love Dot? Hiyo siri ya jiko nikae huku huku au?
Maiwi, kaa huko huko, nawafundisha wapishi tu hapa siri ya jiko.
Yaani wafundishe wadada wa Wadada Center siri ya jiko.
Ehe.
Hawa wa huku mtandaoni walipie tu madarasa.
Walipie tu na hapa siri moja ya jiko. Nataka muonje. Mmeona vitu vyote nilivyoweka, nimeweka chumvi? Sijaweka chumvi. Kwa hiyo naombeni muonje hii sauce. Chumvi ni nyingi, hii chumvi ni nyingi, lakini wewe hujaweka chumvi. Unatakiwa kuweka sukari. Sukari huwa inakata chumvi kwenye kitu chochote unachopika isipokuwa wali.
Na asali?
Sio asali, nisikize, sukari. Hata kwenye mboga yoyote, chakula chochote unachopika.